Ya hii ni aloe vera na haya ni maua yake. Maua yake yote yana kazi. Haya maua yana kazi kubwa, lakini pia aloe vera kama aloe vera mkonge wake pia ina kazi kubwa sana. Ya sasa kuna aina nyingi sana za aloe vera. Kwanza huu utomvu unaouona, unaona huu utomvu unaotoka, huu utomvu wa njano huo, yes, imetiririka namna hiyo, ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo. Kwa mfano ukichukua aloe vera ukachanganya na majani ya mlonge, I say, ukachemsha ukapata nusu glasi kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, ukaweka asali, itakusaidia sana kutibu vidonda vya tumbo. Ingawa kuna aloe vera ambayo inapendekezwa, aloe vera pori, ambayo ni nzuri sana kwa vidonda, lakini hata hii pia inafanya vizuri kwenye vidonda vya tumbo na pia vidonda vya nje. Kwa mfano ukichukua huu utomvu ukuweka kwenye vidonda ambao ni fresh, ambao umejikata au mtu ametoka kuumia muda si mrefu, itamsaidia sana. Hata kama ni kidonda cha muda mrefu, akitumia utomvu huo itamsaidia sana, inaenda kumponya, unaona. Lakini haya maua haya ukiyakaanga kwenye mafuta ya zaituni, alafu ukachukua mafuta ukichua kwa nje, magonjwa ya ngozi ama una shida ya mifupa unachua, hizo mambo ya rheumatoid bone disease, uvimbe uchungu, itakusaidia sana. Haya maua ni nzuri sana kwa pressure. Ukichukua haya maua ukachanganya na majani ya mlonge na majani ya maparachichi, basi itakusaidia sana kuweka pressure kwa vizuri. Hii pia inatumika, inaliwa vizuri tu, unaona, unatumia vizuri na haina shida yote hiyo. Na nyuki wanatumia, wanachukua sana kwenda kutengenezea asali, unaona. Lakini pia aloe vera ni nzuri sana kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula kiujumla, hasa kwa mtu ambaye anakosa choo kikubwa. Tunakushauri unachukua hii nyama yake ya ndani, hii nyama yake ya ndani tunaita aloe vera gel, then unakoroga kwenye maji ya moto. Unachota namna hii, unakoroga kwenye maji ya moto, alafu unatumia glasi moja kutwa mara mbili, itakusaidia sana wewe kupata choo. Ni kilainishi kizuri sana. Lakini pia kwa mtu ambaye ana shida ya bawasiri, yes, unaweza ukachukua hicho kinyama then ukachanganya na mafuta ya nazi ukapaka kwenye hemorrhoids ama kwenye bawasiri asubuhi na jioni, itakusaidia sana. Na pia kama una shida ya UTI ama una tatizo la PID, unachukua aloe vera hii.